Wajinga huku kwa hii kanisa. Serious, sitaki wapumbavu huku ndani. Na sitaki hizo tabia. Yaani ulikuja duniani, Mungu ni mwongo ama babako ama wewe ndio mwongo? Kwa sababu Mungu alisema tuumbe mtu akatawale mwanaume na mwanamke. Maanake ni kwamba wewe mama pia una nguvu ndani. Uniqueness yako, utofauti wako hauamuliwi na mumeo. Your strength, nguvu yako haitoki kwa mmeo. Na ukitaka kujua iko hivyo, ndio maana kuna saa mumeo anaweza kuwa adui yako, au sometimes mkeo akawa adui yako. Why? Kuna kitu huku ndani ana fight. Kwa hiyo ulicho nacho ndio vita yako. Vita yako inaamliwa na ulicho nacho. Nguvu zako ziko ndani yako, yaani wewe mwenyewe una hizo mbili ziko ndani, na ndio maana una vita. Lakini kama hauna vita ni kwa sababu hujui. Nazungumzia utofauti katika hii dunia, yaani wewe unaweza kuamka. Hakuna mtu kwenye hii nchi wala hakuna mtu hapa ambaye Mungu alimkusudia uishi tu hivi kama chimbilili, wale wadudu wa kwenye matope. Hamna, kila mtu alikusudiwa kuwa tofauti hapa. Ni kuna vitu tu vinacheza hapo ndani. Kwa hiyo amsha hiyo kitu hapo. Ukiona vurugu ndani, kuna kitu iko hapo inatafutwa. Ukiona vurugu church zinakuja dhidi yako, kuna kitu inatafutwa. Ukiona vurugu kwa mahusiano, kuna kitu inatafutwa. Ukiona vurugu kwa rika, kuna kitu inatafutwa. Ukiona vurugu kwa jinsia yako, kuna kitu inatafutwa. Ndio maana kitabu cha Ufunuo anasema hivi, mlango wa 3, shika sana, kwa sababu hicho ulicho nacho hicho kikishika sana, nitakufanya kuwa nguzo mahali fulani.